Jina naitwa Sheikh Nuhu Kusazi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupokea zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika. Tunatoa shukrani za dhati sana kwa sababu ya hii sadaka aliyotupa. Hatuna cha kumlipa zaidi ya kusema asante. Pili, ni mwamko mzuri anaoutoa kwa sababu anaungana na jamii kutekeleza swala hili la kufuturisha watu katika sadaka, kwa sababu wengi wao wanafikiri akiwa Muislamu tu ndo anaweza akatoa sadaka kwa Waislamu. La, isipokuwa mtu yoyote anayeishi na jamii anatoa kwa jamii yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana sana.
Sisi wenyeji wa msikiti Mkongwe Mbalizi tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Tulia Ackson au Tulia Trust. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu akapate kumjalia pale alipopunguza. Tunasema asante sana Waislamu wote, ila bila kusahau tunapenda pia kumshukuru kwa iftari aliyotukaribisha tarehe 30 pale ukumbi wa Mkapa, na wakaribisha Waislamu wote tujitokeze kwa wingi ili tupate kujumuika pamoja katika kupata iftari na kuzidi kuombeana dua zaidi. Tanzania yetu izidi kuwa na amani na tunazidi kumpenda zaidi Tulia Ackson. Mungu akamjalie na azidi kumpa baraka, ampe afya tele na kila lililo jema azidi kumzidishia.
Naitwa Hasia Haruna. Tunashukuru taasisi ya Tulia Msikiti Mkongwe Mbalizi, tumepata zawadi kama hii, tunashukuru sana. Mungu amjalie, na hatujawahi kupata kitu kama hiki mwezi mtukufu. Tunashukuru kwa leo kupata zawadi kama hii, tunamshukuru sana Mungu amjalie alivyotoa, na Mungu amzidishie, amuongezee tena, sasa tusaidie na kesho na kesho kutwa. Tunamshukuru sana. Sina mengi zaidi ya shukrani. Mimi naona tu wenzetu wote tufunge kwa amani, na zawadi tumeishapata kwa mtoto wetu Tulia. Naona tuwe pamoja jamani, tuzidi kumuombea wakina mama wote na Waislamu wote, jamii waliofunga. Naona shukrani yetu hiyo kwa pamoja sisi wote.